Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment. Habari za Fabidigo TV.
Mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa YouTube channel zetu zile ambazo mnatusikiliza muda wote. Ni muda mwingine ambapo Mwenyezi Mungu ameniweka salama na nimetulia hapa. Ya, ni habari ambayo imenifikia sasa hivi hapa studioni, ambapo ni habari imeanza kuongeleka kuanzia juzi, jana mpaka leo, lakini kwa kupata ukweli zaidi sisi tumeamua tuiripoti leo baada ya kuifuatilia sana, tukipata ukweli ndani yake na jinsi gani Percy Tau kuongeleka kwamba anaingia kusaini Simba Football Club Simba, ambapo ni wekundu wa Msimbazi. Percy Tau ni mchezaji ambaye kila mtu anajua kwamba 2020 na 2016 alichukua kombe la klabu bingwa Afrika akiwa na Mamelodi Sundowns, alafu amecheza huko Ubelgiji, akacheza Uingereza na amecheza National RR, na ni mchezaji mwenye CV kubwa na aliyechukua makombe mengi sana katika wachezaji walio na makombe mengi. Percy Tau ni mchezaji namba 1 kwa hapa Afrika kuwa na makombe mengi, na amecheza ligi kubwa zote hapa Afrika. Kwa mfano ukiongelea ligi ya Misri pamoja na ligi ya Afrika Kusini, hizo ni ligi kubwa sana. Lakini pia huyu Percy Tau ni South Africa, yani Mwafrika Kusini ambaye amezunguka sana na mpira wake una mafanikio na ana utajiri pia, utajiri katika kufananisha uchumi wa wachezaji ambao wamecheza ndani ya Afrika. Tau ana hela sana. Sasa habari hii ambayo nimeileta sasa hivi ni lazima uwe makini na kuisikiliza kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kuwa makini, tega sikio ambazo Nusa Nusa Fabidigo amezileta hapa ili wewe uweze kupata ukweli na uwazi. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Ya, kwa habari nilionayo sasa hivi kulingana na vyanzo vya habari vyetu kutoka kwenye studio zetu, nimepata habari ambayo imechambuliwa tayari na mimi na iripoti tu, yani naiwakilisha mbele yenu kwenye simu zenu au kwenye laptop zenu ukiwa kazini kwako, ambapo ni habari kuhusiana na Percy Tau kwamba sasa hivi alikuwa anachezea wapi kwa Qatar. Sasa anaonekana ni mchezaji ambaye yuko huru baada ya mkataba wake kuisha, anaonekana hakuna timu iliyomchukua. Sasa tetesi ambazo nimezipata mimi akijumuishwa na Mwiduke, huyu mchambuzi wa Azam TV katika michezo Azam TV ambaye anaitwa Mzee wa Takwimu, alikuwa anamuongelea Tau kwamba Simba wanamnyemelea Percy Tau ili waweze kumchukua na kumsainisha kwa sababu walishaona kwamba ana timu yoyote. Sasa Percy Tau ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa katika klabu bingwa Afrika, pia ana uwezo, alafu amechukua makombe mengi. Ni mchezaji mkubwa mwenye CV kubwa. Percy Tau anakuja Tanzania labda kupitia Simba Football Club, na Simba Football Club wakianzisha, ujue Yanga ameiona. Utashangaa kesho unasikia Yanga wanamtaka Percy Tau. Hizo ni habari ambazo tumezizoea hapa Tanzania, maana Simba akimwongelea mchezaji ujue nyuma yake kuna Yanga Football. Yanga ni kama fisi, Simba ni kama Simba. Kama Simba akiua mzoga, fisi anakuja kuvizia mizoga na mifupa. Kwa mimi namfananisha Yanga na fisi, Simba ni Simba kama Simba jina lake lilivyo. Percy Tau ni mchezaji ambaye hakuna mtu ambaye yoyote anayefuatilia mpira hapa Afrika au Tanzania hii usimjue Percy Tau, ambao ni mchezaji mzuri sana katika kiwango. Anacheza left foot, yani mguu wa kushoto, lakini ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza mpira na spidi, afu anajua kumiliki mpira, anasumbua mabeki, anachezaga namba 7 sana, anachezaga namba 7. Ni mchezaji ambaye huwezi kumuongelea Percy Tau afu usimheshimu, lazima umheshimu kwa sababu ana tuzo nyingi na makombe mengi ambaye amesaidia timu ambapo wamechezea kuanzia Mamelodi Sundowns, South Africa yenyewe, timu ya Afrika.
Brighton, kacheza Brighton, kacheza Brighton Uingereza, kacheza Qatar, kacheza Ubelgiji, kacheza National RR, kacheza Mamelodi Sundowns
Hadi Vietnam.
hadi Tottenham. Sasa nikisema kwa hapa ina maana kwamba huwezi kumsema huyu jamaa kama hawezi, wakati hizo vilabu nilivyo vitaja vyote ni vilabu vikubwa. Kwa mfano tukisema Brighton ni timu ambayo inashiriki huko ligi ya Uingereza ambayo ni ligi kubwa duniani. Tukisema hapa Afrika amecheza Mamelodi na National Rally ndio timu kubwa Afrika ambazo nenda panga pangua ndio timu ambazo zinakutanaga nusu finali, finali ya klabu bingwa Afrika. Ni klabu kubwa na zote amezichukulia klabu bingwa Afrika na amekuwa ni mwiba, yani kwamba alikuwa ni mchezaji tegemezi katika hivyo vilabu. Sasa tumeleta hizi habari ili tuweze kukwambia wewe kwamba baada ya Yanga kumchukua Peter Shalulile, Simba wanataka kumchukua huyu Percy Tau kwa ajili ya kubadilisha vitu kama vile Yanga anavyojiona wenyewe wamewini, nao Simba wanataka wafanye hivyo. Kwa tetesi nilizozipata ni kwamba Simba wana surprise ya kumtangaza mchezaji usiku wa kuamkia Simba Day, yani kwamba kuamkia tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2026 Simba wametangaza kwamba kuna mchezaji ambaye atatangazwa usiku wa manane. Kwa hiyo watu wa Simba kateni tiketi ili muweze kuwa vizuri katika hayo maisha. Percy Tau amekuwa ni mchezaji ambaye sasa hivi ameimbwa sana, kwa vile Fabidigo tumethibitisha amini ya kwamba sisi ndio vyanzo vya habari ya ukweli, ndio maana tunachelewa kuleta habari sometime mpaka tuzifuatilie, na tukizifuatilia ndo hapa unapoona Percy Tau anaenda kuwa mchezaji wa Simba, na mchezaji wa Simba siku zote anakuwa anavuma sana, kwa sababu Simba inajua kublandi wachezaji wao na yani kwa mitandao ya kijamii tuseme digital marketing, Simba anaweza sana. Ndio maana wana followers wengi, wana subscriber wengi katika mitandao ya kijamii na wanafuatilia sana. Siwezi kuongea mengi, ila nikisema usisahau kusubscribe, kulike na comment YouTube channel zetu ili uweze kupata habari. Percy Tau amevalishwa kabisa jezi za Simba na utamuona Percy Tau amekiwasha, amevutia sana kwenye uzi wa Simba Betway, uzi mwekundu huu. Asante sana mkurugenzi, asante sana. Hello, mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa mitandao yetu ya Fabidigo TV. Leo tupo hapa tunatangaza mitandao ya Fabidigo TV, Arafat TV na BM Zakaria Online TV. Unaweza kusubscribe pale chini, lakini tunadhaminiwa na ofisi inaitwa Fabidigo ICT Solution. Fabidigo ICT Solution ni suluhisho la ICT. Kwa mfano, unataka kutengenezewa masuala fulani na kufundishwa masuala fulani kama vile website design, tunatengeneza na kufundisha, au sio? Network installation system tunatengeneza na kufundisha, yani masuala ya local area network, wifi yale kama mnasikiaga, tunatengeneza na kufundisha. Lakini vile digital marketing, masuala ya social network tunatengeneza na kufundisha. Yes, CCTV kamera tunatengeneza na kufundisha. ICT solution, Fabidigo ICT solution. Lakini computer maintenance and repair, tunaweza kukutengenezea kompyuta yako na kufundisha kutengeneza kompyuta, software and hardware, computer knowledge kwa ujumla yake tunakufundisha. Lakini pia kuna kitu kingine pia inaitwa kitu kimoja hichi inaitwa basic computer application. Wale watu wanaotaka kujua basic computer application, short course ya ICT ambayo inaitwa basic computer application, Microsoft Excel, Microsoft Word, Microsoft Publisher, Microsoft PowerPoint, Microsoft Access, users of email and internet. Yote hivyo sisi tunakutengenezea na kufundisha. Pia tunaweza kukufundisha ukawa mtaalamu kwa muda mchache sana, ukawa ni mtaalamu. Video production tunafundisha video production na kutengeneza, lakini pia audio production tunafundisha na kutengeneza, lakini pia tunaweza kukufanyia kitu fulani kile ambacho inaitwa computer graphics ambayo ndio imebeba video production na audio production, ambayo vyote hivi unaanza upya kama vile video production. Kama unavyojua video production and audio production vyote ni masuala ya computer graphics. Sisi kama Fabidigo ICT Solution tunaweza kukufanyia hivyo, lakini kwa wale wale wanaotaka kukuza mitandao kama vile tulivyosema digital marketing, sisi tuna uwezo wa kukuzia mitandao ya YouTube, ya Instagram, TikTok na mitandao yote ambayo unajua wewe, tunaweza kukukuzia kwa kuleta hela. Njoo uingie mkataba na Fabidigo ICT Solution. Tupo jijini Dar es Salaam, mtaa wa Buguruni, Yes, unaweza kutupata kwa namba hiyo hapo utakuwa inapita juu, au unaweza kutaja namba 0756 000 462, 0756 000 462. Unaweza kunipigia nikaku. Asante sana. Subscribe YouTube channel.
Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.